We thank you for coming today. Thank you very much for coming on such a short notice. We really value that as Aflix Tanzania. We really value your presence here. Thank you, thank you, thank you. For those of you who met us and when we had just come 2 months, when we first met about 2 months ago, we've called you back to it's kind of a report to show you how far of what we talked about and how far we are headed. So for us, we feel like we need to report to you so you know exactly where we stand and what you, with you, we get some feedback. We also need to know what works and what doesn't work. We believe we'll make a few mistakes. We are allowed to make some mistakes. But without you, we won't know how bad the mistakes are. So to us, this is also another one where if you have feedback, if you have anything you think we need to do better, please, please don't keep quiet. Let us know. And of course, I know Steve always gets every information to us in case there is anything you feel like is not working.
Okay.
We still thank you very much for that.
Okay, thank you. I want to tell you, I want to ask you something. Big question from you. I don't know you exactly your name, but I want to ask your name before I get to my point. What's your name?
My name is Hosea Jemba.
Okay, thank you from your name, but you know, all the them people here, we don't know speak how much to speak English. No. If sometimes people were asking you or listening you, we listen like we don't. All of them. Sometimes did you speak English? I mean, did you speak Swahili? No, a little bit. Yes, but 7% all of them we don't speak English, and me.
Yes.
Okay. So if you have a okay, if you know, oh my God.
I should get an interpreter. I know it. I know what you want to mean.
Tunataka kujua.
Okay.
No, sio zaisha Jackie, unajua alichokiongea hapa, kusema ukweli, usikatae bwana na wewe.
Najua alichokiongea.
Ameongea nini?
My dear.
Niambie tu amesemaje.
I'm not like you, sorry.
No, tuseme amesemaje?
Hebu mnatudhalilisha bwana.
Okay, yeah. Kwanza nataka niwaambie kwa nini tumewaita hapa leo, na nataka niwaambie nini ambacho tunategemea kutoka kwenu, na pamoja na kuambia tumefika wapi toka tulivyowachana kipindi kile. Actually, tumewaita hapa ni kwa sababu wengi kwenu tayari tumeshachukua kazi zenu, tumefanya biashara na nyinyi, tumenunua movies zenu, tumenunua tamthilia, tumenunua na vipindi vyenu. Sasa kwa sababu tumefanya hivyo, ina maana sasa hivi tuko kwenye partnership. Yaani sasa hivi sisi na nyinyi tuko kitu kimoja. Na katika kazi hii ambayo tulikubaliana kufanya pamoja, msituachie sisi kwamba mmetuuzia movie na wewe umechukua ambacho umechukua ni kidogo sana. Wengi tumewanunua kwa bei ya chini ambayo niliwaambia kwamba haistahili kazi zenu, mmewekeza sana nini na nini, lakini tulisema kwamba hii Aflix na au Swahili Flix imekuja kufungua njia mpya ya kusambaza kazi zenu, na tukawaambia kwamba kazi zenu tunafungua sio kwa Tanzania tu, lakini kwenye ulimwengu mzima. Sasa hivi movie zenu zinaweza zikatazamwa Urusi mpaka Kongo, kutoka Marekani mpaka Uganda, everywhere ambayo kuna watu ambao wanaelewa na kujua Kiswahili. So tumewaita hapa leo kwa ajili ya kusaidiana, kwa ajili ya kusukuma zile kazi ambazo tayari mmetuuzia. Tumeelewana vizuri? Zile kazi ambazo mmetuuzia na tumewaambia kwamba tunaenda kuzisambaza zinahitaji nguvu sana kutoka kwetu na kutoka kwenu. Na wengi mna pages zenu ambazo tayari mnazitumia. Pale kuna watu wengi sana ambao wanawafuatilia. Kwa hiyo tunataka tutumie njia kama hizo kuweza kusukuma kazi zetu zaidi, kwa sababu tunajua mnaposukuma kazi zenu na sisi tukaweka nguvu, tukaweka hela na tukaweka nguvu zote, Zitafikia watu wengi, na zikifikia watu wengi ina maana kipato kinakuja, na sisi tutaweza kufanya vile vitu vyote ambavyo tuliwaahidi, kama kwa mfano kuwaongezea hela mwakani. Umenielewa? Kingine tuliwaahidi kwamba tutakuwa tunaandaa tuzo kila mwaka, mshindi wa kila mwaka. Hivyo vitu vyote vitatokana na zile hela tutakavyokuwa tunaziingiza. Umenielewa? Tulisema kwamba tutakuwa tunawapa advance ya kutengeneza kazi. Umenielewa? Najua mna mascript, mna maproduce, yani mna vifaa vyote, lakini sometimes mnahitaji boost kihela. Kwa hiyo tuliwaahidi kwamba hivyo vitu vyote tutavifanya, lakini hela itatoka wapi? Itatoka kule kwenye watu ambao watakuwa wanaangalia vitu vyenu. Mnanielewa? So tuliwaita hapa, yani sababu kubwa ni kuambia jinsi na nyinyi mnaweza kuchangia ili kitu chetu kishike moto. Kishika moto wote tunafaidika. Mwakani utakuja nitakuonyesha analytics pale kwamba watu milioni 2 wametazama kazi yako. Sitakupa hela ambayo nimekupa mwaka huu. Mmenielewa? Kwa hiyo yani hiyo ndio sababu kubwa. Mtu asiwadanganye kwamba tumewaita hapa kula chakula au kufanya. No, tumewaita hapa ili na nyinyi mchangie kazi yenu kufika kule inakotakiwa kufika, kwa kutegemea kwamba ikifika kule wote tutafaidika, tutaweza kufanya vile vitu ambavyo tumewaahidi. Sikuwa msemaji wa leo, lakini niliona niliweke sawa hilo, watu wajue kwa sababu gani tuko hapa na nini tunategemea kutoka kwenu. Asanteni sana, asanteni sana.
Safi. Ndani wakati kikao kinaendelea kupishana fulani na dada mwenzio na mwigizaji, wewe ulikuwa unakiigiza zamani naye sasa hivi anaigiza WOLPER. Vipi?
Kuhusu hakukuwa na mtafaruku wowote.
Ule mtafaruku.
Ni nyinyi ndio mmeona, lakini tumesemezana kwamba tulikuwa tunahitaji yule kaka aongee Kiswahili, lakini yule kaka aliyokuwa anaongea alikuwa anaongea Kiingereza. Lakini ili watu wengine waweze kuelewa, kwenye watu waliopo wengi sio kila mtu anajua Kiingereza. Kwa mimi nikasimama kama watu ambao wanatakiwa kuongelewa Kiswahili. Hata yeye hajaelewa kilichokuwa kinazungumziwa. Kwa hivyo tulitaka tuelewe kwa pamoja kinachozungumziwa ni nini kwa lugha yetu ya Kitanzania. Tunatakiwa tukisambaze Kitanzania, Kiswahili kwa nchi nyingi sana ili iweze kujulikana.
Ila sasa hamna tofauti, mko poa, mko
Mimi sina tofauti na mamangu Jackie, sina. Tumemaliza pale, nimemweleza na ameelewa kwamba yes basi.
safi.